Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mataifa zaidi yapiga marufuku kupaa kwa ndege za Boeing 737 Max 8 huku uchunguzi wa ajali ukiendelea nchini Uhabeshi. Baadaye biashara na mazingira, huku kongamano la kimataifa la mazingira liking'oa nanga hapa Nairobi, tunaangazia mitindo ya biashara na athari zake kwa mazingira. Kisha Rais Kenyatta wa Kenya kutana na viongozi wa mataifa ya Rwanda na Uganda ambaye amekuwa akizozana. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, hujambo na karibu katika toleo la leo, alafu kisha tuende kazi. Hiki ni kipindi kinacho kutaarifu kuhusu habari za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Australia na Singapore ni nchi za hivi punde zilizositisha safari za ndege za aina ya Boeing 737 Max 8 kufuatia ajali ya Ethiopia. Mwanahabari wa BBC Karishma Vaswani anatupa taswira ya kusitishwa kwa ndege hizo akiwa Singapore.
Idadi ndogo ya safari za ndege ambazo zimesitishwa katika uwanja huu wa ndege wa Changi, na haijabainika wazi kama hii ni kutokana na hatua hiyo ya muda wa kusitisha ndege hizo. Baadhi ya mashirika ya ndege ambayo hutumia ndege aina Boeing Max ni miongoni mwa yale ambayo yameathirika leo. Wasafiri wametuambia kuwa bado hawajaelezwa sababu za safari zao kukatizwa. Hata hivyo, huenda ikawa atakayeathirika zaidi ni kampuni ya Boeing, hasa ukizingatia jinsi sifa yake itakuwa miongoni mwa watu.
The competition between Boeing and Airbus is extremely fierce.
Ushindani kati ya Boeing na Airbus ni mkali sana. Ndege aina ya Airbus A320 imepata umaarufu sana bara Asia, na juhudi zaidi zinahitajika ili ndege ya 737 iliyozinduliwa baadaye ifikie kiwango hicho. Jambo kama hili linaweza kuathiri uwezo wa Boeing kuuza ndege zake.
Boeing to sell more aircraft.
Sasa siku chache tu baada ya ajali ya Ethiopia, hisa za kampuni za Boeing zilishuka hadi kwa asilimia 13 huku bei ya ndege ya 737 Max 8 ikiuzwa kwa dola milioni 106.1 kama ilivyoorodheshwa kwenye tovuti ya kampuni hiyo. Sasa aidha, ndege ya Boeing 737 Max 8 ni ndege iliyouzwa kwa kasi zaidi licha ya kuwa katika matumizi ya kibiashara tangu mwaka 2017. Tunajumuika naye Gaspar Ndigo, meneja wa kukadiri ubora katika kampuni ya Precision Air kutoka mjini Dar es Salaam, tujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Shukran Gaspar kwa kuungana nasi katika Mitikasi Leo. Labda nchi nyingi zimeweza kuweka marufuku ya kupaa kwa ndege aina ya 737 Max Boeing. Unaona kama kampuni hiyo itatoa agizo la kuweza kurudishwa kwa ndege ya aina hizo?
Kwa jinsi ninavyofahamu, kutokana na utaalamu, kinachofanyika wataangalia tatizo liko wapi, kama ni kubadilisha software then wataweza kuwasiliana na mashirika yanayohusika na kuweza kubadilisha hicho kifaa ili basi kama ni tatizo lisitokee tena.
Unaona kampuni zilizositisha safari zao za ndege aina ya Boeing 737 Max 8 zitaweza kurekodi hasara yoyote ile?
Kwa sababu hakuna shirika la ndege ambalo linachukua ndege kwa ajili ya kupaki. Ndege inachukuliwa kwa ajili ya kuruka. Kwa hiyo endapo basi mashirika yatasitisha kutumia ndege hizi, basi tunategemea ni hasara kubwa katika nyanja nzima ya usafiri wa anga kwa mashirika hayo husika.
Kwa sasa wasafiri au watumiaji wanao safiri kupitia ndege wamekuwa na wasiwasi wa kusafiri na ndege aina hiyo ya Boeing 737 Max 8. Labda unaona kana kwamba hilo litaathiri vipi sekta ya anga?
Kwa wastani ninachoona mimi ni kuwa kwa sababu hizo ndege tayari zimeshachukuliwa na makampuni kadhaa kwa ajili ya safari za ndege za fupi na ndefu. Kwa hiyo kusitishwa au kuogopa kutumia hizo ndege kutaathiri sana haya mashirika kwenye upande wa mapato, lakini vile vile Basi ubora wa hiyo ndege pamoja na kuwa ni ndege nzuri na imeboreshwa zaidi hautaonekana kwa haraka zaidi.
Shukran sana Gaspar kwa taarifa ama kwa maelezo hayo ya kina. Aidha, mashirika makubwa ya ndege duniani tayari yamesitisha safari za ndege za aina sawa na ya Boeing 737 Max 8. Mwanahabari wa BBC Zawadi Machibya anatuarifu kuhusu mashirika ya ndege barani Afrika yaliyo na ndege aina hii.
Mauritania Airlines lilikuwa shirika la kwanza kupokea ndege aina hii Disemba 2017. Shirika la ndege la Ethiopia likapokea kwa mara ya kwanza Julai 2018 na limeagiza nyingine 30 za aina hii. Royal Air Maroc la Morocco lilipokea ndege ya kwanza Disemba 2018 na ya pili Februari mwaka huu. Shirika la ndege la Comri Air la Afrika Kusini lilipokea ndege aina hii wiki mbili tu zilizopita na linatarajia nyingine baadaye mwezi huu. Kuna mashirika mengine ya Afrika ambayo yanasubiri kupokea ndege za aina hii kwa siku za usoni. Air Peace la Nigeria liliagiza ndege aina hii 10 Septemba mwaka 2018. Shirika jingine la Nigeria limetoa ahadi ya kununua ndege 100 kama hizi. Boeing 737 Max 8 imeanza safari zake za kibiashara tangu mwaka 2017.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara zilizosheheni vichwa vya habari kwingineko. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta azuru Rwanda ambako amefanya mazungumzo na mwenzake Paul Kagame. Baadaye akaelekea Uganda kukutana na Rais Yoweri Museveni alipokuwa njiani kurejea nyumbani. Ziara hii imefanyika wakati mvutano kati ya Rwanda na Uganda unaonekana kuzidi kuendelea. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaanza ziara yake nchini Djibouti ambako alifanya mazungumzo na mwenzake Ismail Omar Guelleh. Macron anatarajiwa kuzuru Uhabeshi na kisha Kenya kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira. Nchini Algeria, Rais Abdelaziz Bouteflika amesema kuwa hatagombea tena urais kwa muhula wa tano nchini humo. Hatua hii inaonekana ama inatokea baada ya taifa hilo kushuhudia maandamano kwa wiki kadhaa sasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye mjasiriamali alianzisha programu inayotumia mtandao kuunganisha utalii na wenyeji wao. Tukisonga mbele ni kwamba kongamano la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira limeng'oa nanga rasmi jijini Nairobi, huku mataifa 193 wanachama wa UN wakihudhuria. Mkutano huo huandaliwa kila mwaka ili kujadili njia mbadala za kupunguza uchafuzi wa mazingira na jinsi ya kujenga uchumi zinazozingatia mazingira. Tumeafikia wapi katika kufanikisha hilo? Sasa ripoti ya kampuni ya PwC inasema kwamba asilimia 46 ya wakurugenzi wakuu wa mashirika tofauti duniani wanakiri kwamba uhaba wa rasilimali na mabadiliko ya tabia nchi zitaathiri biashara zao. Kwa mujibu wa kampuni ya ukaguzi wa mahesabu McKinsey, asilimia 30 ya wasimamizi wa makampuni hutafuta nafasi za uwekezaji katika mazingira endelevu au kuanzisha biashara zao na sera zinazozingatia mazingira. Umoja wa Mataifa unasema kuwa lengo la kuafikia au kutimiza mambo 17 ya maendeleo endelevu yaliyokubaliwa miaka 4 iliyopita itahitaji uwekezaji wa kati ya dola trilioni 5 na 7 kila mwaka. Kama ilivyo ada, wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wamelivalia njuga swala hili na huu ndio mtazamo wao.
Cha kwanza kabisa ambayo ni muhimu ni kwamba viongozi ni lazima waweke mikakati madhubuti yanayohakikisha kwamba kampuni inalenga katika utunzaji wa mazingira. Huu mkakati unaweza kuhusisha vitu vingi tofauti tofauti. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kampuni ina focus kutumia makaratasi machache chache zaidi, kutumia umeme mdogo kidogo zaidi, na kuhakikisha kwamba vitu vinavyokula umeme vinazimwa, vifaa vya umeme vinazimwa mida ambao havitumiki.
Tunajumuika naye mwanahabari wa BBC Zawadi Mudibo ambaye anahudhuria kongamano hilo ili atupe taswira kamili. Shukran Zawadi kwa kujumuika nasi. Labda kando na masuala ya mazingira, nini kinapewa kipaumbele katika kongamano hilo?
Umetaja sawa kabisa, ni kongamano ambalo linaleta pamoja makampuni ya kibinafsi na serikali kote ulimwenguni katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira hapa jijini Nairobi. Na mada kuu mwaka huu ni jinsi ya kukabili changamoto za kimazingira kwa kutumia mbinu za ubunifu. Na kama unavyotazama nyuma yangu kuna mashua ambayo ni ya kipekee, imejengwa kutokana na taka za plastiki. Yupo bwana mmoja kutoka pwani ya Kenya kule Lamu ambaye aliweza kuzoa taka kutoka fukwe ya Bahari Hindi na kuweza kutengeneza mashua hiyo. Kwa hivyo Ali Skanda anaungana nasi na atatueleza ni vipi ambavyo ujenzi huu ama mradi huu ulivyochangia katika vita dhidi ya plastiki. Ali.
Hakika ni kitu kikubwa kilinivutia baada ya kuona uchafuzi wa sehemu zetu za bahari ambazo zilikumbwa na kongamano kubwa la maplastiki ambazo zilikuwa zinaathiri sehemu zetu za samaki, na vile vile nimeshuhudia maafa mengi katika kisiwa chetu cha Lamu, punda wakifariki kutokana na kunyonya mifuko ya plastiki. Na leo hii tunashuhudia sehemu nyingi za utupaji wa takataka zimekuwa na maafa mengi ambazo hatuwezi kuyahimili, ndio tukaamua kuanzisha mradi kama huu ambao ulikuwa na changamoto nyingi hakika, na madhumuni yetu ni kufikisha huu ujumbe katika sehemu zote zetu za karibu na ulimwengu mzima, hatari na maafa ambayo yametukabili kutokana na hili janga la plastiki. Ndio tukaona.
Shukran sana. Shukran sana Ali Skanda. Kuna takriban tani milioni 8 za plastiki zenye kutupwa kwenye bahari kila mwaka. Kwa hivyo ni tatizo kubwa sana, Lynace.
Shukran sana Zawadi Mudibo kwa mahojiano hayo. Kutana naye Yasmin El Bagari mwenye umri wa miaka 25 kutoka Morocco aliyeanzisha kumradhi biashara yake ya Voyage ili kurahisisha usafiri na utalii. Tazama.
My name is Yasmine El Baggari. I am from
Jina langu ni Yasmin Bagari, mimi ni mzaliwa Morocco, mjasiriamali, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Voyage. Voyage ni jukwaa la teknolojia linalopatanisha na kujumuisha watu kutoka kote ulimwenguni, kutoka kwa hali mbalimbali, kwa sababu ninaamini wakati sisi wanadamu tunakusanyika kutoka njia mbalimbali, vikwazo hupotea watu wanapoelewana zaidi. Niligundua kwamba hapakuwa na jukwaa linalounganisha watu ulimwenguni kote, na ndiyo jinsi nilivyoanzisha Voyage. Baada ya kuwa na wazo hilo, niliandaa mpango wa biashara na kuwasilisha wazo kwenye chuo, na nilikuwa mmoja wa wapokeaji wa dola 60,000 kupitia ushindani wa mpango wa biashara. Wakati Rais mstaafu Obama alipofanya mkutano wa kimataifa wa ujasiriamali, nilikuwa na fursa kwa mara ya kwanza kushiriki na kuwajuza kuhusu ujumbe na maono yangu. Fedha daima ni changamoto, lakini tumepata msaada. Mito yetu ya mapato ni chochote kutoka dola 50,000 hadi nusu milioni kulingana na wigo wa kazi. Vidokezo vya mafanikio yangu vingekuwa: 1, kuwa na busara; 2, usiseme hapana kwa jibu; 3, panua mawazo kutoka eneo lako ulilozoea; 4, kubali kuingia gharama; 5, jijumuishe na watu wanaokusaidia na kuamini mawazo yako. Kwa heri kwangu mimi, kesho majaliwa.